Hawana ufahamu wa kutosha juu ya matatizo yanayosababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Uelewa huo mdogo umesababisha watu wengi kutojua jinsi magonjwa hayo yanavyoweza kusababisha madhara makubwa katika mifumo mbalimbali ya mwili ikiwemo ubongo, moyo, figo, macho na mishipa ya damu. Licha ya mipango mikakati ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza nchini, Watanzania wengi bado wanaathirika na kupoteza maisha kutokana na magonjwa hayo. Taarifa zaidi na Salma Mrisho.
Haya yamebainika katika zoezi la bure la upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa yaliyoandaliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita kwa kushirikiana na NSSF na halmashauri ya mji. Imeelezwa kuwa mfumo wa maisha ya watu umebadilika na wengi wakiwa wanakula vyakula visivyo na manufaa katika miili yao kama ulaji wa mafuta kwa wingi, huku wataalamu wa afya wanasema kuwa mtu yoyote anaweza kupata pasipo kujali umri, na njia sahihi ni kutafuta ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya.
Mafuta mengi yana rehemu au I mean cholesterol. Cholesterol nayo ni substance ambayo inaweza kusababisha kuweka ukoko katika mishipa ya damu na kufanya mtu apate pressure.
Kwa sasa hivi kwa hapa kwetu na Tanzania nzima kwa ujumla na nchi zinazoendelea, magonjwa yamezidi kwa sababu ya maisha yamebadilika. Kama unavyofahamu, zamani watu walikuwa wanakula vitu vya kuchemsha, matunda.
Wakazi wa Geita waliojitokeza wamesema kuwa kinachowafanya washindwe kupima afya zao ni kwa sababu ya hali duni ya kipato, na kuomba wahisani wafanye zoezi hili mara kwa mara, kwani wanatambua athari zake.
Siku hizi ulaji umebadilika sana, na siku zote sehemu kama ya Geita hata sehemu nyingine, haya magonjwa yanatokana na aina ya maisha watu wanayopenda kuishi. Kufanya mazoezi siku hizi sio kitu cha kawaida.
Vizuri kuja kujua afya yako, kwa sababu unaweza kuishi kwa raha zaidi. Hata kama unakuta una tatizo, unapangiwa masharti na chakula au dozi yako itakuwaje. Ni vizuri kuja kujua afya.
Mwelekeo kwa sasa ni kuzuia magonjwa kutokea, hasa kwa magonjwa yasiyoambukizwa, na kila mtu kutakiwa kuwajibika kulinda afya yake.
Tukiwa na afya njema ndipo tunapoweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji mali na hivyo kukuza uchumi.
Kwa hiyo tunawahimiza sana kuja kuendelea kupima afya zenu na kuweza kujua matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kuwepo katika afya, na baadaye kuendelea na matibabu hayo kwa kujiunga na mfuko wa NSSF.
Mkuu wa wilaya ya Geita amewataka wananchi kutumia fursa hii kwa kujitokeza kupima, na zoezi hili litamalizika Agasti 8.
Tunapima kwa sababu magonjwa haya yasiyoambukizwa yameongezeka sana na kwamba gharama za matibabu yake ni makubwa. Sasa tunapopata fursa ya kupata neema kama hii, basi ni vizuri tukashiriki, kwa sababu gharama za kumwona daktari zinakuwa hazipo na utapewa ushauri na saa bure ambayo itakusaidia na wewe kuendeleza na maisha yako.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa pamoja na kutajwa kwa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa ikiwemo moyo, mapafu, saratani, kisukari na mengine mengi, kwa upande wa Afrika na Tanzania kwa namna ya pekee, magonjwa yasiyoambukizwa yameongezwa kuwa ni matatizo ya akili, chembe cha damu, figo na magonjwa yasababishwayo na ajali za barabarani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.